Merry Christmas. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutufikisha na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, amekulinda. Nimetoka kwa maombi na hakika nikakuwa na ile msukumo ya kuweza kukupatia neno la ufunuo wa wakati wa msimu huu wa Christmas ambao tunasherekea, na hakika na tunaposherekea kuzaliwa kwa Yesu kuna mambo mengi sana yanakuwa yamejificha ndani ya ufunuo, na hakika watu wengi sana tunasherekea, lakini wengine bado wanaangamia kwa sababu hii ni nafasi ambayo shetani anakuwa amepata ya kuweza kuangamiza watu wengi, na nikakuwa na msukumo sana nikaweza kukupatia neno la ufunuo ambalo litakusaidia kuweza kuepukana na mitego ya shetani katika msimu huu wa kusherehekea Krismasi. Unapojua katika kuzaliwa kwa Yesu Kristu kulikuwa na purpose. Yeye alikuwa ni mkombozi. Lakini kwa sababu umesomewa Biblia na hakika labda umefundishwa mafunzo mengi, lakini nikakuwa na msukumo tu niweze kukupatia ufunuo kidogo tu ambao kwa sababu watu siku hizi watu hawapendi kusikiliza sana. Kwa hivyo nataka nikupee tu ufunuo kidogo ambao utakuwa ni msaada katika hii hali ya kusherehekea Christmas ili uweze kuepukana na mitego ambayo shetani anatumia. Yesu Kristo alipozaliwa kuna ufalme ulikuwa unatawala, na huo ufalme ulikuwa unatawala haukufurahia, ulianza kumuinda ukitaka akaweze kuuliwa. Na labda unaweza jiuliza kwa nini alikuwa anataka kuuliwa. Nataka nikwambia wakati Yesu Kristo alizaliwa, kuna roho ambazo huwa zinatawala, na sometimes kama saa hizi wakati wa Christmas, wakati Yesu Kristo anazaliwa, hizo roho ndio huwa zinafanya kazi, kwa sababu wakati nyinyi mnafurahia kwamba mnasherekea, nyinyi mumetengeneza mioyo yenu kufurahia, lakini shetani yeye ako na kazi. Kama vile alivyozaliwa roho ya wa kifo alijiinua, maana alikuwa anatafutwa aweze kuuliwa. Ndiposa unaonanga wakati wa Krismasi kuna roho nyingi zinajiinua wakati nyinyi mnasherekea. Nyinyi mko katika furaha ya kusherekea, lakini hiyo roho yeye amejiinua, anatafuta watu ambao wa kuangamiza. Ndiposa unaonanga watu wakati mnasherehekea Krismasi ndio watu wanafanya usharati. Wakati mnaenda kusherehekea Krismasi ndio watu wanapatwa na maajali ya accident, vifo zinatokezea kwa sababu roho wa kifo ama roho ambao ni wa majanga katika hali ya kuzaliwa kwa Yesu ndivyo huwa zinajiinua. Kwa mfano hata wakati kama huu mnapoenda kusherehekea nyumbani, ndipo unakutanga mtu mwingine umeenda labda nyumbani, umekaa kama hujawahi enda nyumbani, umebarikiwa, umebeba zawadi nini, lakini ukifika pale nyumbani unakuta kuna roho amejiinua, unachukiwa. Unafika kule nyumbani ambaye mtu mwenye uliwacha huko anaanza kusema haya, huyu alibarikiwa. Unaona, roho anajiinua. Sasa ulikuwa umeenda ukifikiri ni furaha, roho wachuka anajiinua, unachukiwa kwa sababu sasa umeenda kama ukiwa unaonekana mtu mwingine. Kwa sababu gani? Wakati Yesu Kristo alizaliwa, alizaliwa kwa sababu ya kutukomboa ili sisi ambao tulipo wale ambao wamefungwa tuweze kuwekwa huru. Lakini sasa shetani hakupenda, hakukuwa anataka, kwa sababu yeye alikuwa anajua ni kitu gani kinafanyika. Ndipo unaona msimu kama huu wa Christmas watu tunafaa tukue makini sana, kwa sababu katika hii sherehe shetani ako na mitego mingi. Roho wa kifo anafanya kazi, roho wa chuka anafanya kazi, roho wa umaskini anafanya kazi, juu watu hata bado ndio wanafilisika kwa sababu ya kuspendi na nini. Roho nyingi zinajiinua. Kwa hivyo ningependa nikakwambia kwamba usisherekee Krismasi ukifikiri tu wewe unafurahiwa kwa katika kila kitu.
Ujue shetani amekukondolea macho, anatafuta mbinu ya vile anaweza kukunasa. Kwa hivyo uwe makini na Krismasi unaposherehekea Krismasi, kwa sababu umetegwa katika kila kona na katika kila hali yoyote unafanya, iwe ni katika kusaidia, iwe ni katika kifamilia, iwe ni katika kutoa zawadi, iwe ni katika kusafiri barabarani, baada amekukondolea macho, kwa sababu kwa barabara kuna roho za accident, za kifo zinagojea watu. Kuna katika pale nyumbani unapopeleka zawadi, kuna roho za chuki zinakugojea uende nyumbani tu huko waone uliendelea, chuki anzie hapo. Kwa hivyo tunaposherekea, usisherekee tu usahau zile mbinu shetani anatumia kuweza kuangamiza watu ama kuweza kuangamiza maisha yako. Unasherekea ukiwa na hekima, kwa sababu wewe umekombolewa ndio kusherekea kwa Yesu Kristo, lakini ujue shetani anawinda hiyo furaha yako aweze kuinyamazisha. Kwa hivyo unaposherekea, make sure ya kwamba unajua hizo mbinu zote za adui. Unapoenda unasherekea, lakini ukijua kwamba shetani hafurahii hiyo sherehe ambayo unasherekea, anakukondolea macho. Kwa hivyo kuwa makini katika hiyo kusherekea, ndiposa unapoona jambo ambalo haliambatani na sherehe yake ama na furaha yako, ujue ni ile roho ambazo zile roho ambayo shetani anakuwa ameinua, na uweze kuwa makini, uweze kuomba Mungu na ukaweze kumshinda, kwa sababu unapomwamini na unapojua hizo mbinu zote zenye anatumia, utaweza kumhepuka na utaweza kusherekea Krismasi yako ukiwa na amani. So God bless you. Be careful katika kila hali unayofanya, iwe ni katika wale wa marafiki umeenda kutembelea pale nyumbani, iwe ni katika barabarani unapoendesha hiyo gari yako, ujue bado roho wa ajali amekukondolea macho, anataka tu kuwe na furaha excess, mwisho yake aweze kukumaliza, kwa sababu shetani yeye afurahii kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo anafanya mbinu chini kila jambo ili akaweze kuangamiza ile furaha ambayo imezaliwa ndani yetu. God bless you. Kama umebarikiwa, unaomba ukaweze kubariki watu wengine nao wakaweze kubarikiwa kama vile ambavyo umebarikiwa. God bless you.